Kwa mgumu, so tulijiandaa kuja kupata matokeo, lakini Simba wako vizuri, wamejiandaa vizuri kwa sababu walikuwa na mchezo wa dabi. Utaona ndio Simba walikuwa kupoteza kwenye game kwa goli 5. Kwa goli 5 ni nyingi, lakini ndio football lazima tukubali tumeshindwa as a part of the game.
Unahisi nini kimesababisha mpaka mkapoteza au?
Kuna changamoto, utaona timu yangu imekuja kufanya homework, tumechelewa kiasi cha kutosha. Utaona tumecheza kati ya dakika 20 tukakata upepo, utaona tukaruhusu magoli matatu ambao golikipa wangu wa 20 ameruhusu. Kwa hiyo tunaamini, tunakubali tumefungwa mabao matano, tutajipanga kwenye mchezo unaokuja.
Hizo changamoto zimetokea kwenye mchezo wa leo na mchezo mwingine tena. Umejipangaje kuhakikisha sasa changamoto
Sasa mchezo mwingine bado, sasa tunazungumzia mchezo wa leo. Mchezo mwingine bado hujafika.
na
Kocha, msimu tuseme umeelekea ukingoni, tumefikia tamati, ni mechi moja ambayo imesalia mpaka sasa hivi kwa upande wa KenGold. Unajisikiaje kama mwalimu? Mnaelekea tena, mmeshuka daraja, pengine ulikuwa ni msimu wa nyinyi kupambania na kuendelea kusalia, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa upande wenu.
Sijisikii vizuri, timu imeshuka. Unajisikiaje vizuri wakati timu imeshuka? Lakini naamini tutaona championship kujipanga tu tena msimu unaokuja Premier League.
Kumekuwa na sababu nyingi ambazo zimesambaa siku ya leo, pengine labda changamoto za ndani hizo zinaonekana KenGold kutokuwa bora katika michezo yake ya mwisho. Ni kweli?
Hizo ni swala la management. Nafikiri swala la management watalijibia hilo.
Shida ilikuwa nini lakini?
Nimekwambia swala, umeona tumechelewa uwanjani.
Sababu
Sababu ndio management watajitoa maelezo.
Sawa kocha, kumetokea tukio la mchezaji kushindwa kutoka uwanjani wakati ambao unafanya mabadiliko. Wewe kama mwalimu hii unaichukuliaje?
Ni discipline. It's not discipline. Mchezaji kama anataka kutoka kwa mchezo ndio discipline. Kwa hiyo nafikiri tutakaa na viongozi tuone tunafanya nini baadaye.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ubora wa Simba pengine kwa siku ya leo na michezo yote miwili ambayo mmekutana, ulikutana nao da, pengine kipigo kinafanana tofauti ya bao moja. Kwako una lipi la kuzungumzia na Simba?
Da, tulifunga mabao mawili kwa bila. Hapa tumefunga mabao matano, kwa hiyo kuna utofauti. Simba timu bora, timu nzuri. Ndio maana wamepata matokeo haya.